Kusini na Wanamtama. Leo korosho yetu inakwenda vizuri, kazi nzuri ya Rais Samia, na mengine tutazungumza huko mbele, lakini tuna mbaazi yetu inakwenda sawa sawa. Kuna kipindi mbaazi ilifika shilingi 100, shilingi 200 hapa, na nyie Wanamtama mnakumbuka siku moja bungeni niliambiwa hii mboga nendeni mkale. Nikamwambia yule mama, sikiliza, hii sio mboga, hii ni biashara. Leo mbaazi inapanda juu, kweli si kweli? Lakini ufuta wetu unakwenda sawa sawa. Na nikuahidi, baada ya kupewa halmashauri yetu tumekusanya vizuri. Umepita pale kuna stendi jamaa wa mtandao wanaitumia sana. Tumetenga shilingi milioni 800, tutaijenga kwa bilioni 2 na kitu. Baada ya muda ile stendi mkandarasi ipatikana, tunaanza kujenga. Lakini kwa hapa Mtama pale juu tunajenga soko la kisasa. Na nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri hii na nimshukuru mama mkurugenzi, alikuwa anamaliza muda wake, mama akamuongezea muda amalize hii miradi iliyobaki. Asante sana sana Mama Samia kwa kazi nzuri unayofanya. Nachotaka kusema nini? Katibu mwenezi, ukiona vinaelea vimeundwa, ukiona tunatulia kwa amani, yuko mama alipokea nchi hii. Tulikuwa na huzuni wa kuondokewa na rais wetu, akasimama imara kuonyesha kina mama wanaweza, akatunza amani ya nchi yetu, akatunza utulivu. Tunapoenda mashambani, tunapoenda masokoni, tunaenda makanisani na misikitini kwa amani. Kuna watu hawalali na mmoja wapo Rais Samia. Wanamtama, tunayo kazi moja mwaka huu. Nipeni huyu mama tena. Kura zake ziko ngapi hapa? Nyosha mikono. Nataka unyoshe, ngoja ngoja ngoja. Nataka unyoshe Mama Samia aone kura zake Mtama. Nyosha mikono mizuri.